Kuna wachezaji ni watatu kama sikosei au wanne, ambao watatu ambao ni wameachwa na mmoja ambaye ameitwa. Kwanza John Bocco, watu wamemlalamikia sana kwa nini kaitwa, mzee umri umeenda, kwamba hatatupeleka katika nchi ya ahadi ambayo sisi Watanzania wengi tunahitaji. Wa pili ni Faisal Salum, au za kumuita Fei Toto. Huyu pia ameibua mjadala mkubwa, kwa nini ametemwa, kwa nini ameachwa wakati kipindi kile ambacho alikuwa hana timu au ana mgogoro na timu yake ambayo ilikuwa ni Yanga. Kwa nini aliitwa na akacheza, lakini sasa hivi ana timu ambayo ni Azam FC, lakini pia hajaitwa. Pia mjadala mwingine umekuja kwa Shomari Kapombe na Shabalala. Hawa ni wachezaji wa Simba, lakini wamekuja wamefanya makubwa sana huko nyuma katika timu ya taifa, lakini safari hii kocha amewatema au hajawaita. Kwa ni mjadala mkubwa sana. Mimi binafsi naweza kusema kitu kimoja au viwili. Cha kwanza, maamuzi ya kocha yaheshimiwe. Hilo ndo jambo la kwanza, au ndo ushauri wangu mimi kwa mjadala huu mkubwa ambao upo. Maamuzi ya kocha na viongozi wengine wote ambao wanahusika kuita wachezaji katika timu zao za taifa yaheshimiwe, au maamuzi ya kocha yaheshimiwe. Lakini ikija katika swala la mashabiki, kwamba sisi mashabiki au Watanzania hamna tunachokihitaji kingine zaidi ya furaha au zaidi ya timu ipate magoli ishinde. Tunanungunika kwa nini Shabalala na Shomari Kapombe wameachwa. Ni swala ambalo sio kwa la mficho. Yaani ukiacha Usimba na Uyanga. Mimi ni shabiki wa Yanga bro, siwezi kujificha namna siyojua kwamba mimi ni shabiki wa Yanga kindaki ndaki. Lakini swala la Shomari Kapombe, Shabalala kidogo yananipa mashaka kwa nini wameachwa na au kuna sababu gani? Yaani huyu kocha tusipofanya vizuri katika hatua na watu tukicheza nao, mbona atakuja, inabidi aje na majibu ya kutosha kwa Watanzania ambao sisi tunahitaji sisi timu ifunge tu na sio vinginevyo. Kwa nayo inasema kwamba sisi ambao tunahitaji furaha au na mashabiki wengine wote, yani ukiacha Simba na Yanga, sisi tunachotaka kwamba simu ifanye vizuri, perform, tupate matokeo. Atakuja kutupa majibu. Isipofanya vizuri, ikifanya vizuri basi itakuwa amecheza karata yake vizuri.
Kwa hiyo unaamini ya kwamba kuachwa kwa Shabalala pamoja na Shomari Kapombe, kocha amefeli au uongozi ambao umeshiriki kuwaita wachezaji hao wamekosea?
Siwezi kusema moja kwa moja amekosea, na ndio maana awali kabisa neno langu la kwanza nimesema maamuzi ya kocha huyu au maamuzi ya viongozi hawa wote wanaoshiriki kuita wachezaji timu za taifa yaheshimiwe. Lakini kwa sisi mashabiki ambao tunahitaji furaha, tunahitaji kitu kingine zaidi ya furaha, na ili tufurahi timu yetu ambayo tunaishabikia kwa siku hiyo ifanye vizuri, au timu ya Taifa Stars isonge mbele zaidi, ni matokeo mazuri ya kushinda. Kwa ikitokea watu sema hapa kama amebeti, mimi kusema amebeti. Na ndio maana siwezi kusema moja kwamba amefeli au hajafeli. Lakini kwa si mashabiki tu hamna kile cha kusema, tunaweza kusema bwana huyu ni kweli amefeli. Kwa nini amewacha wachezaji hawa wakati wamefanya mambo mazuri sana makubwa katika nchi hii? Ukimwongelea uwezo wa Shabalala, sio uwezo, yani ukiacha ule Simba na Yanga, yani sio swala la kubeza kwamba Shabalala anafanya vitu vizuri sana hata katika timu yake anayochezea Simba anafanya vitu vizuri sana. Asipocheza basi timu za siku hiyo kapata misukosuko mingi sana, kusumbuliwa katika safu ya ulinzi kule nyuma. Au Shomari Kapombe akiwa ameumia au hajapangwa kwenye kikosi, maswali yanaibuka mengi, naweza hiyo siku anaweza wakapigwa hata kupigwa, labda mpata matokeo atapata sawa, hata wacheza na Kitayosce. Lakini tukija katika timu ya taifa pia kila wanapoitwa wanafanya makubwa sana. Yaani wanafanya vitu vizuri bro. Yaani sio siri. Yaani ndio maana mjadala umekuwa mkubwa, kwani watu hao wameachwa. Kwa hiyo kocha mimi siwezi kumlaumu au uongozi walioitwa siwezi kuwalaumu. Wao ndio watakuwa na majibu na wao ndio wanaangalia wachezaji na wao ndio nini wanaona. Lakini binafsi mimi naungana na Tanzania wenzangu ambao wanahoji mpaka sasa hivi hatujapata majibu. Kwa nini wao wameachwa hawa watu muhimu sana katika timu ya taifa, na ukiangalia nafasi zao wanazocheza za beki kule nyuma.
Ukiangalia kuitwa kwa John Raphael Bocco, Clement Mzize, lakini pia ameachwa golikipa wa Simba Ali Salim, ambao wengi wanaamini kabisa kwa sasa hivi ana kiwango kizuri. Unaweza ukazungumza kitu gani hapo? Bocco kujumuishwa tena katika kikosi cha timu ya taifa. Clement Mzize bwana mdogo, wengi walikuwa wanazungumza kwa nini haitwi timu ya taifa, ameingizwa na yeye kwenye timu ya taifa, lakini pia kwa kuachwa Ali Salim.
ambaye amekuwa katika kiwango kizuri kuanzia katika mechi za ngao ya hisani?
Hapo hapo swali zuri sana. Tukija kwa Ali Salim golikipa wa Simba, ni kweli katika michuano ile ya kwenye ngao ya hisani amefanya vizuri na amefanya makubwa sana. Ndio wanavyoamini kwa mashabiki wa Simba au wapenda soka tuseme kwa ujumla kwamba ni kweli amefanya mambo mazuri, lakini ilipoanza ligi amefanya hofu, yani kwamba aliruhusu magoli kadhaa katika mchezo ambao alicheza na Mtibwa, na hata umeangalia mchezo mwingine uliofuata kati ya performance yake imekuwa kidogo ya mashaka. Na ikumbuke kwamba huyu kocha sasa hivi ni mzungu, sio mtu wa bla bla, kwamba ni mzungu, yani kwamba anachukua kitu ambacho kina utimamu asilimia zote, hataki yeye kwamba kuwa na mashaka mashaka katika swala la kusaka pointi tatu na kuzingatia timu ambayo tunaenda kucheza nayo. Kwa hiyo Ali Salim kwanza ile ya kwenye ngao ya hisani tu ambayo amecheza michuano ile au ameshiriki, umeona kabisa kwamba kidogo kulikuwa na misukosuko sana katika golini kwake, na huwa hata save ambazo kwa anafanya sio zamana. Pia tukaja tukacheza, wakacheza kati ya Simba na Yanga fainali, lakini mpaka matuta alichomoa michomo kadhaa ya wachezaji wa Yanga, yaani kwamba alidaka penati au alizuia, lakini kaja kulalamikiwa sana kwamba zile penati alicheza katika njia za haramu, sio halali. Kwa hiyo kwa mfano ingekuwa ligi yetu ina VAR, basi naamini zile penati zote zingerudiwa, lakini kutokana ndio maamuzi ishaisha, ameisha, basi maamuzi ndio akatoka vile. Sasa kwenye ligi kuu karuhusu magoli mawili kama sikosei na Mtibwa, sio unaelewa? Kwa hiyo ambaye ni golikipa kidogo ana mashaka mashaka, na ndio maana kocha akaona msitaki mtu wa mashaka mashaka, na ndio maana akaachana naye. Kwa hapa kocha nampa big up sana, nampa saluti kama zote. Yeah.
Kuachwa kwa Feisal Salum Feitoto imekuwa moja kati ya mjadala. Wengi wanashangazwa kidogo, wanakuambia kwamba ilikuwaje Feisal kipindi hana timu, kipindi ameachana na Yanga aliweza kuitwa katika timu ya taifa, na wengi waliona michezo miwili ambayo Taifa Stars walicheza dhidi ya Uganda, mmoja ukachezwa pale nchini Misri na mwingine ukachezwa hapa Tanzania. Feisal alikuwepo katika kikosi, lakini sasa hivi ana timu, anaitumikia kikosi cha wana lambalamba wa Azam. Feisal hakuitwa. Wengi wanahoji inakuwaje kipindi kile hana timu mlimuita, na sasa hivi ana timu, anafanya mazoezi, fitness anayo, inakuwaje hajajumuishwa? Mwananchi Kebeshe vipi kwa hiko ambacho kinazungumzwa?
Swala la Feisal Salum, cha kwanza kabisa mi kocha nampa maua yake, kocha wa Taifa Stars nampa maua yake kwa maamuzi sahihi aliyoyafanya ya kuto kumuita Feisal Salum. Na kama ingekuwa na bahati ya connect naye nika hata pata mashindano yake ningemnunulia hata kreti ya soda. Siwezi kununua bia ila nitamnunulia soda. Umeelewa? Au ningemtumia hata vocha ya mwezi mzima. Kama inagharimu 50,000 ningemtumia kama vocha ya mwezi mzima kujiunga na kifurushi, hata ingekuwa laki ningemtumia kwa kitu ambacho maamuzi ambayo ameyafanya. Na nasema hivyo kwa sababu Feisal Salum alipoingia na mgogoro na timu yake ya Yanga kipindi cha nyuma alikuwa hachezi, tuseme alikuwa hana timu, lakini ilipotokea timu ya taifa anahitaji kucheza aliitwa, kwa sababu kocha aliamini kwamba bado ni mchezaji mzuri na ana performance nzuri anapopewa nafasi ya kucheza. Lakini baada ya kumuita sasa matokeo yake kila mtu ameona. Yaani sio la kwamba la kuleta ushabiki la nini, hapana. Kila mtu aliona alivyofanya. Yaani alicheza mpira wa hovyo, tupo ugenini, tukaja nyumbani japokuwa alianza benchi, lakini baada ya kupewa hata dakika zile 20 zile alicheza mpira wa hovyo, alikuwa anarukaruka tu. Kwa hiyo sasa hivi na mjadala ndo ambao upo mkubwa, kwa nini kipindi kile alikuwa hana timu aliitwa na alicheza, lakini sasa hivi ana timu hajaitwa? Jibu ni hivi, kipindi kile alikuwa hana timu, kocha aliamini kwamba bado yupo vizuri, lakini baada ya kumtumia katika mechi zote mbili aliona ana mapungufu mengi. Sasa hivi Feisal Salum yupo na timu ambayo ni Azam FC. Performance yake ile ambayo alikuwa nayo naionyesha ndani ya Yanga haijarudi kama alivyokuwa anachezea ndani ya Yanga kabla hajaachana nao. Umeelewa? Kwa sasa performance yake Feisal Salum ipo chini sana. Sio Feisal yule ambaye tumemzoea sisi Feisal. Kwa hiyo kocha kuliona hili hawezi tena akafanya makosa yale yale kubahatisha, na ndio maana akaachana naye, nafasi yake amekava Jonas Mkude, anaenda kukiwasha, ambaye ana utimamu wa mwili, ana utimamu wa akili, ana utimamu wa kila kitu, na mtu ambaye yupo tayari kwa mchezo muda wote, kuliko Feisal bado ana Vitu vile ambavyo vinamsumbua. Cha kwanza tuseme ana stress fulani. Yaani wazungu wasema wanaitwa sio physical, yani hayupo vizuri kiakili. Umeelewa?
Physical appearance.
Physical appearance. Hayupo vizuri katika utimamu, yani wa akili, yani kwamba kisaikolojia tuseme hayupo sawa Faisal. Huo ni uwazi, yani ukweli ambao usiopingika. Hilo la kwanza. La pili, katika fitness ya mazoezi au timu anayocheza kwa sasa hivi, hata kwenye timu yake ya Azam.
Kwani kipindi kile akati ameondoka Yanga, kipindi anaitwa timu ya taifa alikuwa yuko vizuri?
I say, kwani mpaka Azam wenyewe akamtamani au akamtaka akafanya yote.
Kipindi kile baada ya kutoka Yanga akaitwa kwenye mechi mbili za timu ya taifa.
Nisikilize.
Sasa alikuwa hayupo Yanga, alikuwa yuko mtaani tu.
Ndo nisikilize. Ndo nisikilize. Muda ule ndo ni muda mchache ametoka kuachana nao nini? Yanga ana miezi kama miwili hajacheza au moja na nusu akaitwa, lakini ndo hivyo kocha aliamini kwamba bado yupo vizuri kama alivyokuwa anacheza ndani ya Yanga. Lakini baada ya kuja kuitwa mechi zote mbili kaboronga, kacheza hovyo hovyo hovyo. Baada ya kupata timu na anaanza kikosi cha kwanza ndani ya Azam, anaanza kikosi cha kwanza first 11, anaanza Faisal Salum, lakini bado hana maajabu na hajafanya vizuri, yani performance yake ile kwamba vile ambavyo kawachezea Yanga bado hajaonyesha, na ndio maana kocha akasema hapana, hanifai, piga chini. Na ndio maana nasema kwamba kocha huyu yani nampa big up sana, yani nampa sauti kubwa, respect, nampigia sauti popote alipo kocha wetu huyu mpya wa Taifa Stars.
Bwana, shukrani sana Mwamba.
Asante sana.
Unampigia shukrani kwa wananchi hamumpendi sana Faisal.
Mimi hapa siongelee kwa swala Usimba na Uyanga, siongelei kabisa. Mimi hapa naongelea timu ya taifa kwa maslahi mapana ya taifa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Timu ya taifa, mchezaji yoyote yule ambaye anafanya vizuri anaitwa, haijalishi anachezea Yanga, Simba na Mungu, timu yoyote anaitwa, ukionyesha una kiwango kizuri kuna
Kude kaitwa, lakini Kude unaona kama shughuli ile ishaisha.
ngoja kwanza, ngoja usinitoe nje ya reli.
Mkude na Faisal utakuambie kwa sasa hivi Mkude na Faisal kweli.
Usinitoe nje ya reli. Timu ya taifa ni timu ya Tanzania, yaani wa Tanzania wote, hata wewe ya kwako mimi ya kwangu. Leo hii hata mimi nikiitwa pale naweza pia nikataka kucheza timu yangu. Kama wachezaji anaitwa wewe hapo tayari. Bwana Kebeshi ndio kiwashi timu yangu. Mchawi jezi tu, mimi na kiwasha kama nafanya vizuri na kiwasha. Sasa Faisal kashapoteana wa nini? Mimi hapa siongelee Usimba Uyanga, naongelea kwa maslahi mapana taifa ya nchi hii. Yeah.
Kwa maslahi mapana Mudi Kebeshe mwananchi huyo ametoka kumaliza kwa staili hiyo. Mfuatiliaji wa Battle TV, kwa stori zote ambazo tumezizungumza hapa, usisite kuacha komenti yako kwa alichokiongea kuhusiana na timu ya taifa ambayo imeitwa. Je, kuna kitu gani umekichukua hapo? Unaweza kuacha komenti yako tuweze kuna sawa, lakini usisite kama bado hujakuwa memba wa Battle TV, usisite kuacha komenti yako, lakini pia kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, ili mradi uwe fans na memba wa Battle TV kila wakati. Asante.